Sawa, yaani binadamu kitu kinachoitwa miaka ni kitu ambacho si cha kweli. On my side, okay, nitatetea. Kwa sababu umeona mwili wa binadamu, sawa, ukiwa na huzuni, huzuni wako utaonekana nje kulingana na wewe upole wako, kutoonekana uko sawa, ile nguvu iliyokuwa ndani yako ndio itareflect nje jinsi gani utakavyoweza kuonekana, si ndio? Ndio mtu atakutambua kulingana na kitu ambacho unakihisi ndani yako, ndio maana utasema nahisi huzuni. Okay. Kwa hiyo wewe unavyojihisi umefika labda miaka 30, 40 hujatimiza ndoto zako, unaanza kusema nimezeeka. Maana yake energy frequency ambayo iko ndani ya mwili wako inakuwa iko limit, yani iko ina mipaka kwamba mimi sasa hivi nimeishia hapa, siwezi tena kuwa design fulani. Sasa ile battery level yako ya nguvu uliyoibeba ndani yako inavyokuwa imekaa pale pale, haipandi haishuki, kwa sababu unaamini kwamba mimi nazidi kuzeeka, nazidi kushuka, si ndio? Sasa ile energy level ndio inasababisha wewe jinsi gani unaweza kuonekana nje katika ulimwengu wa nje. Sawa. Na ndio maana tukija kwenye mamonk ambao wanaishi katika higher vibrational frequency, ni watu ambao wanaonekana pia wanachelewa kuzeeka. Unakuta mtu anaweza ngozi nje labda basi kidogo inaonekana imezeeka, ila nguvu anayobeba ndani yake ni kubwa. Kwa sababu gani? Si ndio? Kwa sababu ile energy level ambayo ameibeba yeye ndani ya ule mwili wake. So what are you supposed to be doing? Si ndio? Inabidi ujue unavyofika ile siku ambazo unaamini wewe umeweza kuzaliwa, si ndio? Maana binadamu ndo alitengeneza kwamba siku 365 itatimia mwaka. Okay. Kwa hiyo wewe unakuwa uko limited, unakuwa uko kwenye mipaka kulingana na kitu ambacho alikitengeneza binadamu kama wewe. Sawa. Na yeye ndo akasema kutakuwa kuna miaka fulani, na yeye ndo akasema ukifika miaka 50, 60 ndo umezeeka. Ingalikuwa ukija kwenye historia ya kale watu walikuwa wanaishi sana. Kwa sababu gani? Watu walikuwa hawaamini kwenye, yani walikuwa wanaamini mizunguko ya tuseme mizunguko ya kila hali ya hewa ni kwamba okay, kuna masika, kuna kiangazi, kuna nini. Ushanielewa? Kulingana na watapanda vipi, wataishi vipi, watasurvive vipi. Okay. So my people, battery level yako inakuwa iko limited, inakuwa na mipaka kulingana na wewe unavyoweza kuamini. Na wewe unavyokuwa unaweza kuamini ndio unasababisha mwili wako nje uweze kuonekana vipi. Ila ukiweza kuwa free hapa conscious, your conscious ikiweza kuwa free, sawa, ndio jinsi gani your physical body nayo itaweza kuwa pia outside. Okay. Kwa hiyo toka katika hiyo limited mindset, kuwa a free spirit. Ukifeel like kudance dance, ukifeel like kucheza cheza. Yani the more unavyokuwa una vibrate higher, ndo the more your physical being inakuwa ina appear vipi outside. I think you are getting me there, my people. Sawa. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa miaka. Viliandikwa na binadamu, vililetwa na binadamu ili kuweza kucontrol your consciousness, uelewa wako. Sawa. Kwa sababu wewe nikishakwambia kitu fulani ukiwezi, wanaweza wazungu tu, ndio wote amini hivyo. Ila mimi leo nikuchukue kila siku katika ndege na kila siku niwe nakufundisha tukiwa angani, wewe ndege utarusha. Bila kukupa hiyo certificate unaweza ukarusha ndege. Ile ni vitu vya nje vya kuweza tu kucontrol your consciousness. Cha kuambia ongeza na chako mapipo, okay? Ila you have to wake up, inabidi uweze kuamka. Sawa. Haimaanishi ukifika miaka 30 wewe ndio basi umepoteza, ushazeeka. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Miaka 30 umezeeka. Damn. Watu walikuwa wanaishi hadi miaka 100, 200, 300. Kwa miaka 30 umezeeka na nini? Umezeeka kwa sababu ya fikra ya kuishi sana maisha ya nje, kuhisi kuna kitu fulani cha nje hujakamilisha. Kwa hiyo kile kitu ndio kinakuwa kinakupa we msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo, hata mtu uwe mdogo vipi, ukiwa na msongo wa mawazo utaonekana umezeeka. Kwa hiyo kinakusababisha wewe nje uweze kuzeeka ni msongo wa mawazo, sio miaka. Yaani sio dame miaka, ni msongo wako wa mawazo. Free your consciousness, okay? The more you free your consciousness, the more I feel the world is very, very, I don't even know how to tell you guys, but you know what? Mimi na believe miaka mingi sana mtaniona bado kijana. I just do believe it. Mtaanza kujiuliza like mbona huyu mtu azeeki? Playfulness. Energy ambayo una vibrate inside ndio ina reflect outside, okay? Na pia tutakuja kwenye vyakula na nini, ila the first thing ni una vibrate vipi inside. Sawa, vibrate higher.
Vibrate higher, my people. That's why I'm very playful. Sometimes I'm serious, ila huwezi kunikuta most of the time I'm sad. Nah, hiyo vibration ikija kwangu, yani hapana. Yani mtu akija na mambo yake ya kutaka kushusha my vibration, yani wewe ndo utaondoka na vibration yako low, afu iko very amplified, not me. Kwa sababu hiyo vibration haiwezi kuattach kwenye my physical ama my energetic being. Okay? Sababu mtu ambaye anakuja na low vibration frequency, I'm sorry, but mimi nikimuona alafu na hataki kuchange na ameamua mwenyewe kuieminate, takuona like a trash. Stupid. Rise. Change. Tumekuja kwenye hii dunia kukosea na kujifunza na kuendelea kusonga mbele. So baki unalia pale pale ulipo. Damn, umekufa mpaka uweze kulia? Na hata ukifa huwezi kulia, utakuwa in another dimension. So rise, okay? Rise that vibration. Rise it. I'm here. The Wise Man. I love you guys. Stay wise. Stay conscious.